Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo, wana wa Mungu, kondoo za Bwana, nataka niwashauri tena, kwa sababu mimi natoa ushauri kwa bure, kwa sababu naongozwa na El Elyon God Most High, naongozwa na Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo ushauri nionao ni huu hapa. Wapendwa wana wa Mungu aliye hai, watazamaji mnayenitazama mimi Prophet James Ndayishimiye, kuna siri nyingi zinafanyika chini ya jua, zinafanywa na binadamu, zinafanywa na wenzetu. Sasa kitu cha kwanza nataka kuzingatie, sio kila kitu nachopewa, sio kila kitu nachopata kinatoka kwa Mungu. Hapana. Tunajua kwamba shetani anafanya kopi kwa kila kitu Mungu anafanya na yeye anafanya kopi. Sasa jambo la kwanza nataka nikushauri mpendwa mwana wa Mungu aliye hai, mtu anayekuletea zawadi, mtu anayekupatia zawadi, utapokea zawadi, lakini kabla hujaitumia, kabla hujaifungua, iombee kwanza. Iombee kwanza, kwa sababu huwezi kujua ule mtu amekupa zawadi ameongelea mangapi kwa hiyo zawadi, ametamka mambo mangapi, amepeana agano gani. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, haijalishi ni ndugu yako, ni wazazi wako, ni familia yako, kila kitu unachopokea kutoka kwa mkono wa mtu mwingine kiombee kwanza kabla hujakitumia. Jambo lingine nataka niwashauri wenye ndoa, wanaofanya ndoa. Wanaofanya ndoa wengi unakuta ndoa zao hazidumu. Ni kwa sababu maadui wanaleta mazawadi, na wengi wanafungua mazawadi bila kuyaombea. Adui yako atakuja kwenye ndoa yako, hutomfukuza. Sasa zawadi unazopokea, vitu unavyopokea, viombee kwanza. Na kingine nataka niwashauri tena, unapotoa mtu unamsaidia hela au vitu vingine, ombea ile sehemu, kile kitu umetoa kinaenda kwa mtu gani. Kuna watu wengi ukiwasaidia hela, wanachukua hizo hela wanapeleka kwa waganga wa kienyeji. Imenitokea kwangu. Mimi ni mtu nilikuwa natuma hela sana Afrika. Wale nilikuwa nawasaidia hela ndio walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji eti wanifanye mimi choma ulete, niwe nawatumia hela wenyewe, niwe nawatumia hela wenyewe. Na wengi kama Marekani, watu wako Ulaya, wengi wanaliwa hela hivyo. Sasa wewe unayetoa hela unamsaidia mtu, ombea hizo hela, mwambie Mungu, hizi hela nazotoa sehemu zinaenda ziende sehemu pazuri. Kwa watu naye wasaidia, wasitumie hela kwa kunifanya mimi niwe mtu wa kuwapatia hela kwa bure. No. Kitu kingine tena sasa, kwa nini nimezungumza vitu vya kupewa? Tuwe makini navyo. Jana nimetoa video ya kuongea mambo ya Marekani, ya kuongea nchi mbili zinazotawala dunia nzima. Nikasema Marekani, uongozi wa Marekani unamwamini shetani. Serikali ya Marekani inaongozwa na shetani. Serikali ya China inaongozwa na shetani. Nilivyomaliza hivyo, kwa sababu nimejirekodi na simu, nilikuwa ndani ya gari. Nikatoka hapo sasa, nikaenda nikaingia duka moja. Nilivyoingia duka moja sasa, nikatoka nje, nikakutana na mama mzee. Huo mzee mama akaniita kuja, ni mzungu, mimi simjui, ni mara kwanza kumuona. Na alivyoniita mimi nikaenda. Akasema bwana, chukua pete, akanipa pete. Hiyo pete amenipa eti namsumbua, na mimi kwa sababu mimi najiamini, mimi nikachukua nikaiombea. Yaani nimepokea hivi hiyo pete. Yeye alikuwa ndani ya gari akasepa. Simjui, hanijui. Sasa kilichofuatilia mimi nikaiombea nikaitupa. Sasa usiku wa kuamkia leo, si nilikuwa naomba, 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 nasema ule mama kama ni mtu binadamu au kama ni pepo ashindwe kutokana na ile pete amenipa. Ni ile pete nimechukua, kama ni nguvu za giza. Sasa niko naomba, nasikia huku nyuma kama niko naye. Unajua mtu yoyote kama kuna kitu kinamfuata nyuma atasikia vibe ya kitu. Yaani nilikema. Sasa ndio maana nawaomba kila kitu tunachochukua Na kila kitu unachotoa lazima ukiombee. Ukiombee kwa Mungu, akibariki, abariki hicho kitu kinachoenda. Unaweza kupokea kitu, kumbe hicho kitu ndio kinakukosti wewe. Unaweza kupewa hela, kumbe hizo hela ameongelea mambo mabaya. Wewe unachukua hela unaweka mfukoni, unachanga na yale mengine unayakosa, kumbe amefanya mambo kama hayo. Kitu cha mwisho nataka niwashauri wana wa Mungu. Ukiona umevamiwa, ukiona unajaribiwa, kimbilio sio kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji hawakusaidii kitu chochote. Waganga wa kienyeji wanakujaza mapepo, wanatumia mapepo. Sasa wengi wanatuma hela, wananunua mapepo. Mnajinunua mapepo tu anawafanya, wakati mko mnakemea mapepo. Kimbilio letu ni kwa Mungu aliye hai, ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Waite watakusaidia, waite watakupigania. Lakini kwa waganga wa kienyeji utapoteza hela zako za bure. Hakuna kimbilio wengine. Kwa nini nimesema hivyo? Wachawi wana uwezo wa kukuona wewe. Unaweza kwenda nchi nyingine lakini wanaendelea kukuona, kwa sababu kuna wengi unakuta wameamka wamekatwa nywele, wengine wamepelekewa kucha, wengine mavazi, wengine wamekatwa. Yaani hapo ukishaona umeamka umekatwa nywele, wamekupeleka wewe. Wewe umebaki nyumbani lakini wako nao na wewe. Wana kioo, wanaongelea mambo ya matamshi kwenye kioo na dawa zao. Wanakuvuta, wanakuwa wanakuona kila mahali unaenda. Sasa hakuna sehemu, siwezi kushauri eti toka nchi hii uende ile, eti unakimbia majaribu, sijui unakimbia uchawi. Uchawi haukimbiwi kwa mtu yoyote. Uchawi unakimbiwa ukimkaribia Mungu, ukimwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukimwamini Mungu aliye hai, ndio kimbilio letu. Kwanza leo simamisheni kupotosha hela zenu za kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe unakemea mapepo, halafu unaenda kujiletea mapepo. Unaona? Ndugu yangu, ndio ushauri nilikuwa nayo. Walionisikia ni mimi Prophet James Ndayishimiye, na Mungu awabariki nyote.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.